Labda mimi nianze na hii kwanza tuongelee na ndugu yangu ya Katambi Cup ambayo kama alivyosema mgeni wetu rasmi Mwana FA aliongelea juu ya kukuza vipaji, na mimi nilikuwa ambacho naweza nikasemea hapa, kwanza ni kumpongeza Mr. Katambi na pengine nimpongeze naibu waziri wa michezo hapa kwa jinsi ambavyo wana focus ya kuhakikisha kwamba tunafufua vipaji au tunatafuta vipaji. Namna ya kutafuta vipaji kama alivyosema ni kwenye shule, lakini inawezekana kuna vijana wako huku mitaani sasa hivi pengine hawakupata nafasi ya kuongeza ya kuonyesha vipaji vyao. Sasa kama tuna karibu kata zote hapa, na kama alivyosema Mwana FA alikuwa anaangalia hapa, kila anayemwona anacheza anasema yule akiendelezwa anaweza akawa mchezaji, anaweza akawa mchezaji. Na kwa nataka tuibue vipaji hivyo tuwapate wachezaji kwa sababu mbili. Kwanza hapa ndipo tumejua kwamba mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ndio ajira kubwa pengine na yenye kulipa zaidi sasa hivi duniani. Na kwa mimi nafikiri ni vizuri na sisi tukawaibua. Na namna ya kuibua tunaweza tukafikiri labda kuna mahala fulani kama alivyosema academic school na nini, lakini hapana, hata hapa tunaweza tukawapata. Na mimi personally kwa kweli niseme as a fan wa michezo ni huwa ninajaribu kuangalia. Sasa hivi tunafurahia sana ligi kama alivyosema mheshimiwa waziri hapa kwamba ligi yetu kati ya ligi bora katika Afrika, labda kati ya timu ligi 5, 6 na kadhalika. Lakini mimi ninapopata hilo na nilishalipata, kuna kitu ninachoangalia. Nataka niangalie hili ligi na hasa vilabu vile vikubwa 4 5 vina wachezaji wangapi ambao ni wa kwetu wa hapa Tanzania. Hilo kitu ambacho lazima tujiulize. Tusije tukaendelea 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 afu tukajikuta kuna mahala tunakusanya Tanzania ikawa ni sehemu ya kuchezea ya kukutanishia wachezaji kutoka nje, alafu tukasema kwamba Tanzania tuna ligi kali. Kwa hiyo tuangalie watu. Lakini hata hivyo lingine tuwe tunajiuliza vile vile, hili swala la kuimport au kupata wachezaji kutoka nje ni jambo zuri, lakini lazima na sisi tujilinganishe. Kuna kitu kinaitwa export na import, kwamba sisi tuna wachezaji wametoka Kongo, wametoka Tunisia, wametoka Misri na kadhalika. Je, na sisi Tanzania tuna wangapi? Tumefanya nini? Tumewa export. Lazima tuangalie na hiyo huo uwiano. Otherwise tusikute sisi hatuna mchezaji, labda tutabaki ku mchezaji mmoja tu, rafiki yangu yule ndio yuko Samatta, Samatta, Samatta. Tunataka tuangalie na sisi tumepata vipaji vingapi vimeenda nje na sisi tumepata wangapi. Tukiweza kuwa na uwiano huo, mimi nafikiri mpira wa Tanzania utakuwa umefanya nini? Umekuwa.
Niwahakikishie tutafika mahali tutafanya marekebisho ya uwanja wenu ulioko hapa Shinyanga. Na mkuu wa wilaya amesema lengo ni kuipandisha Stand United. Mimi ninazo mbinu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukiwa tayari uje tutaongea tuone Stand United jinsi ambavyo inaweza kupanda. Sawa sawa jamani. Shinyanga ni mkoa mkubwa, Shinyanga ni mkoa wa kimichezo, unastahili kuwa na timu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo mimi binafsi kama mpenzi wa mpira wa miguu na mimi binafsi kama mpenzi wa Shinyanga nitahakikisha nashirikiana na uongozi wenu wa wilaya na wa mkoa kuhakikisha Stand United inapanda pia vile vile. Sawa sawa jamani. Sawa jamani. Mkuu wa wilaya oye! Stand United oye!
Na masuala ya afya na burudani, lakini tuhakikishe kwamba michezo inakuwa sehemu ya ajira, sehemu ya uchumi. Na sisi kazi yetu ni kutengeneza daraja, tuweke uwanja uwe sawa kati ya vijana wa Shinyanga, vijana wa Ilala, wa Temeke, wa Arusha. Yoyote ambaye ana kipaji tumwezeshe kwamba akakitumie kwenye ngazi kubwa kabisa, aweze kutumika kwenye nafasi za vilabu ama za timu ya taifa. Kwa hiyo mazoezi kama haya yanasaidia. Nimeona viongozi wa Stand United hapa na nilikuwa nawaambia hapa, bwana, mbona mchezaji huyu kama mzuri, mchezaji huyu kama mzuri, na wao wakawa wananipa maoni yao. Tutafika mahali pamoja na utaratibu ambao tumeuweka sasa hivi wa kutengeneza timu tatu za taifa. Tutakuwa na timu ambayo tunaichagua kwenye UMISETA na UMITASHUMTA, ambao tunachukua wale watoto tunawaweka shule moja, wanakuwa wanalipiwa kila kitu na serikali. Tunahakikisha kwamba wanafanya mazoezi kama timu ya taifa, lakini wanapitia mafunzo mbalimbali kuhakikisha tunatunza vipaji vyao. Lakini tutakuwa na timu ya under 23 na timu ya ile kubwa ya taifa, ambayo hizi za chini kazi yake itakuwa ni kulisha tu timu yetu ya taifa. Kwa hivyo mashindano kama haya yatatusaidia kutengeneza timu yetu ya under 23 ambayo tuna mpango nayo wa kuwa tunaiweka sehemu moja kila mara ambapo msimu unakuwa umekwisha, kwa sababu wachezaji wengi wako katika mfumo rasmi wa kimichezo, ligi na vitu vya namna hiyo.
Ndani ya CCM. Mimi ni mmoja wa viongozi ambao tumeaminiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna budi kuendeleza matakwa yake, dhamira yake njema kwa Watanzania.
Moja ya jambo ambalo ni muhimu kwa upande wetu wa Shinyanga, pamoja na kutekeleza ilani vizuri kwenye miundombinu, maji, elimu, barabara na vingine, mwisho wa siku kuna michezo inayogusa vijana na marika mbalimbali. Umeona michezo hii inaleta urafiki, udugu na furaha, lakini sehemu kubwa ni ajira. Michezo ni uchumi. Hata hapa kuanzisha ligi hii, maana yake kuna mama lishe watauza chakula, bodaboda watafanya shughuli za usafirishaji, kila mtu atapata fedha kutokana na kuanzishwa kwa ligi hii. Lakini zaidi mmeona zawadi zilivyo kubwa, zile wachezaji wanaweza kwenda kuzitumia katika kufanya biashara au kuwekeza na kujitegemeza kiuchumi. Zawadi ni kubwa, na hata sasa hivi ninavyofikiria, Mungu akizidi kunijalia, pamoja na iliyoitamka Mheshimiwa Waziri, lakini naweza kuiongeza zaidi na zaidi, kwa sababu tunataka wengi tuhamasike kuingia kwenye michezo, tuachane na madawa ya kulevya, tuachane na magonjwa, maambukizi ya ukimwi, ngono uzembe, tufanye kazi na tujenge afya zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.